Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Tobeti miziki ya Kongo, bato babandi kobina makasi, bamindele.
Bwana tukasema bwana, batu wamebarikiwa Mungu
Tokumisi Nzambe
kwa sababu kulikuwa watu wengi. Yaani batu tulikuwa pale, ba miziki tu walitoka, kila mtu alitoka sehemu yake, wa kwanza Imeo, waimba, wa Shelefio, Yelve, sijui, yani tulichangana si wote ndio tukakutana pale tukaimba.
me na kati ya mayangani tozalaki bato ebele. Bamusicien bautaki kote na kote, Imeo, Skellefteå, Gävle,
Batu kutoka huku na kule tulichangana tukaimba. Mungu akatuongoza kweli, ilikuwa sawa.
me bato kouta bacommune différent oyo bakutanaki na mayangani mpona koyemba.
Amen.
Amena.
Bo, tunaingia katika neno letu.
Toke na kati ya liloba na biso,
Acha kwa tuombe Mungu.
tobondela nano.
Yesu, tuko mbele ya macho yako, tunapiga shukrani na shukurani kwa kutulinda tangu tulipoachana hadi kufika leo tena siku kama na hii.
Nzambe na bolingo, zwa lokumu papa, zwa lokumu Nkolo na biso, zwa lokumu na maso ozosalela biso papa.
Wewe sifa ushukuriwe Mungu. Kuna wengine wametarajia kufika wakati kama na huu, siku kama na hii, lakini tayari wamekuwa wa marehemu.
Ekomi ere ya kolia bilei oyo ya molimo papa. Kita osala,
Ila sisi Mungu tuna bado tungali tunapumua, tungali tunatembea, tungali na nguvu.
kita omimonisa papa. Fongola matoi na biso mpona toyoka yo Yesu.
Mungu upewe sifa, ushukuriwe.
Longola makanisi ya kote na kote papa, mpe longola monguna oyo akoya koyiba biso liloba na yo Nzambe.
Tazama na wengine wote waliokuwa manyumbani, wewe ndiye Mungu wa kuleta joto ndani ya moyo wao, wa kuleta tena wito wa kukutafuta wewe.
Tala motei na biso ya lelo papa, yo moko oyebi ye,
Wote wakutane Mungu, katika jina lako Bwana Mwokozi.
salisa ye mpona aloba liloba na yo ndenge yo moko olingi papa.
Tukiomba hivyo na ndio utatenda.
Merci Jésus.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya, nina neno ndogo ambayo tutaongea
Toza na liloba moke oyo tokosolola na pokwa lelo.
kwa sababu nilikuwa ninapanga mahubiri,
Ere na bandaki kobongisa mateya,
lakini jana tukasikia hakuna kanisa, nikasema basi nikaachana nayo kwanza siku. Nikasema tena sasa nikasikia taingia, basi nikasema itakuwa tu sawa tukiendelea na mafundisho.
lobi nayoki église ezali te. Ere naye koyoka tokota eza malamu kaka.
Amen. Ya, neno la leo tutaongea
Liloba lelo tokosolola
inahusu mtafuteni Bwana kwa nguvu zako.
thème eza mpona luka Nzambe na makasi na yo.
Mtafute Bwana na nguvu zake zote, mtafute yeye.
Luka Nzambe na makasi na ye nyonso.
Amen.
Amen.
Wakati huu tukwemo
Ere oyo toza, ngonga oyo tozovivre
ni wakati ambao kweli ni kutafuta Mungu sana.
eza ntango ya koluka Nzambe vraiment.
Wakati nilikuwa kwa mkutano,
Ere nazalaki na kati ya mayangani,
teme wote watu walikuwa nayo pale
thème oyo bato nyonso bazalaki na yango
ni kusema wawashe moto Sweden tena.
mpona kopelisa moto na kati ya mboka ya Sweden.
Wanasema tuwashe moto Sweden.
Topelisa moto na Sweden.
Kulikuwa pastor mmoja akasema
Pasteur moko alobi
hawajui kama ni juu ya snow mingi ama baridi eneko hapa
bayebi te mpo na neige ou bien malili eleki
inaingiaka mpaka muroza wa Kristo ikaleta na baridi, watu wakaikala manyumba.
nde ezokota na kati ya mitema ya bato, epesi bango malili, bato bake kovanda na bandako.
Akasema saa zingine Afrika, akasema yeye aliwahi kutembelea Afrika,
Alobi ye amekaki kotambola na bapays ya Afrika,
ameona makanisa ziziko Afrika, sisi watu wanachangamkia kanisa,
amoni ndenge bato na Afrika ndenge bazosepela kokende na baeglize.
akakamata difera na hapa kwao,
Aye kotala na mboka na bango awa,
akasema Afrika kwa sababu na moto hivi kwa sababu pako jua.
ntango mosusu Afrika baza na moto makasi ya Nzambe mpo baza na moi.
Akasema hapa Sweden kuna baridi, kuna sani hii baridi nayo kweli watu wote wakakuwa na baridi na Kikristo ikakuwa ya baridi.
Ntango mosusu na mboka na bango ya bamindele malili eleki, nde yango wana bato mpe malili ekoti na mitema.
Haleluya.
Amen.
Yeye akasema hata sisi tuko wapastere,
Ye moko alobi ata bongo toza bapasteur,
kuna mambo tukitafuta kuongea
paza makambo oyo soki maloba oyo soki tolingi tosolola,
ambayo Mungu anaweza kutupatia tuongee,
oyo Nzambe akoki kopesa biso tosolola,
lakini tunaona tuko chini ya sheria tunaiacha.
me tomoni mibeko ekangi biso totiki.
Amen.
Amen.
Kulikuwa makamera pale, ilikuwa na kamera.
Bazalaki bakamera ezokamere.
Wakati atafuta sema maneno,
Ere alingaki aloba makambo,
akaambia mzime makamera zote kwanza.
ayebisi bango baboma nano bakamera nyonso, boboma nano bakamera.
Mzime makamera. Ndio akaanza sema sasa mambo ya umu sasa vitu vingi kweli amesema.
Nde aye koloba makambo ya mboka oyo, makambo ebele ya mboka ya Sweden.
Amen.
Amen.
Akasema mimi niwaambia mzime kwa sababu naweza toka hapa
Nayebisi bino mpona boboma bakamera, soki nabimi awa mpe na mosala na ngai esili,
na kazi yangu ikaishia hapo. Kwa sababu hatupendi tena tuseme ukweli.
po balingi lisusu toloba bosolo te.
Tukitafuta sema ukweli tunafinyangwa.
Soki olingi oloba bosolo, bafini yo.
Amen.
Amen.
Akasema aliwahi kukutanana na mkubwa wa hapa kabisa wa kuangalia wale wanaoana mke na mume, wale wanaoana hapa.
Alobi akutanaki na mokonzi ya baoyo babalanaka
Anasema siku alienda kuongea naye
mibali na mibali, basi na basi. Jour akendeki kosolola na ye,
akusikia kama yeye anaenda kutanana na nani na nani. Alisema Mungu kile kitakuwa kikuu, akajitolea vile akaenda kutanana naye.
alobi Nzambe oyo ekoya eya, nakei kaka nakutana na ye.
Na aliongea naye kweli na mambo aliyomwambia
Oyo makambo ake koyebisa mokonzi wana,
akasema ni kuwaombea hawa watu.
alobi il faut tosambela mpo na bango, eza bango te,
Sio evo. Kuna kitu kimejificha, wamesha wafunga katika kitu kimoja, waliwafunga tu emo roho zao pa.
baza eloko moko ekangi bango mitema.
Amen.
Amen.
Lakini sio njo wetu kwemo, sio njo teme yangu ni kweli.
Me eza teme na ngai te.
Amen.
Amen.
Siku hizi tuangalia vitu ambavyo viko vinatokea,
Mikolo oyo soki totali makambo oyo ezobimela biso,
tunaona kwamba tuko wakati kweli wa mwisho.
tomoni toza na ntango ya suka.
Na ni wakati wa kumtafuta Mungu kwa nguvu.
Eza ngonga ya koluka Nzambe na makasi.
Sio tena wakati wa kulala.
Eza ere ya kolala pongi te.
Sio wakati tena wa kusema tushikwe na baridi.
Eza ere ya malili ekota biso te.
Ni wakati wa kumtafuta Mungu.
Eza ntango ya koluka Nzambe,
Kwa sababu tuko wakati mbaya.
mpo toza na ngonga mabe.
Yale yote ambayo tuliyoyaona katika Biblia
Oyo nyonso tomonaki na kati ya Bible,
tuko tunaenda tunayaona.
tozokende tozomona yango.
Tutaenda tunasoma Biblia kidogo kidogo,
Tokobanda kotanga Bible moke moke,
kwa sababu wanasema kwamba
mpo balobi boye,
Biblia ndio kwanza mwongozo wetu wa kwanza katika sisi wa Kristo, inatuongoza.
Bible nde eza motambwisi oyo etambwisaka biso.
Sasa tutaangalia, je, Biblia mambo iliyosema
Tokotala makambo oyo Bible elobaki
ni ya uongo ama yapo?
eza ya lokuta oyo ezali,
Kwa sababu kuna wengine wanashika Biblia wanaona kama ni kitabu kingine tu cha kawaida.
mpo bamosusu bazozwa Bible bazomona yango lokola kaka mwa book, livre moko ya pamba.
Lakini Biblia inaweza kufanya usipotee kweli kama wewe ni Mkristo.
Me Bible ekoki kosala obunga te soki yo ondimeli ya solo.
Tena kusoma kitabu cha Mathayo.
Tokotanga na Matthieu,
Tutaanza Mathayo 24.
Matthieu verset 24,
Tunaanza kusoma mstari wa 3.
chapitre 24 verset 3,
Tunasoma mpaka 4 kwanza tusikie, mpaka 4 kwanza tusikie nasema nini.
24 3 tika 4. 24 obandi na 3 tia 4.
Mathayo 24
Matthieu 24
3 mpaka 4. Tena tunasoma kidogo kidogo.
3 tia 4. Totanga malembe malembe.
Yesu Kristo.
Amen.
Hata ilipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Ndio. Ndio.
4. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
Shuka na 5.
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristu, nao watadanganya wengi. Amen.
Amen. Hiyo kwanza tukiona hapo ni neno ambayo Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake.
Oyo totangi eza liloba oyo Yesu abandaki kosolola na batoma.
Wakati wanafunzi walimuuliza Yesu,
Ere batoma batunaki Yesu,
tutatambua namna gani
tokoyeba ndenge nini
wakati wa mwisho anakaribia? Namna gani tutatambua?
mokolo ya suka oyo ekomi penepene? Tokoyeba ndenge nini?
Tutatambua aje kama kweli wewe unatafuta rudi?
Tokoyeba ndenge nini soki yo olingi oya?
Tutajua hayo wakati wa mwisho wa dunia inatafuta karibia.
Tokoyeba ndenge nini jour ya suka?
Yesu alianza kuwajibu sasa.
Yesu apesi bango
Akaambia kuna wengi watakuja kwa jina langu.
eyano. Mingi bakoya na kombo na nga,
Wengi watajiita mimi ni Kristo.
mingi bakomibenga nga naza Christ,
Wengi watafanya miujiza kama yake,
mingi bakosala bikamwa lokola ya ye,
na bado hatuyayaona.
me tomoni nano yango te.
Kuna mengine yatatokea kweli mpaka watu watasema huyu sasa ndiyo yeye Yesu.
Mingi ekoya bato bakoloba ya solo oyo nde Yesu.
Bado hatuyaona miujiza.
Tomoni nano bikamwa te.
Amen.
Amen.
Tunaona yale madogo.
Tozomona nano ya moke.
Kuna wengine watakuya na makaburi watakuwa wanaenda wanatoa mtu mkaburi anatoka.
Bakokende ata na basimetiere, kokende kolongola bato na basimetiere, bato balamuki.
Haleluya.
Amen.
Akasema wale watakuja kwa jina langu.
Mingi bakoya na kombo na nga.
Lakini tangu zamani wa Yesu alikuwa shatokea wengi.
Me depuis kala ba Yesu bazalaki ebele.
Hata leo wa Yesu wako.
Ti lelo ba Yesu bazali.
Kenya wanajaa,
Kenya batondi, Kongo batondi.
Kongo wanajaa. Haleluya.
Amen.
Sijui kama mshakuta ushuhuda ya wale ule mwanajiita Yesu wa Kenya. Mshampata.
Nayebi te soki bosi bomoni mutu oyo ya Kenya azomibenga ye aza Yesu. Bosi bolandi ye?
Mshapata ule bibi yake ndio anaitwa Malaika.
Bolandi mpe mwasi na ye, kombo na ye aza Angelu.
Amen.
Amen.
Yeye anakuambia yeye alikuwa anatembea na malaika Gabrieli, yeye ndio alimuonesha nyumba kuna talala.
Ye nde mwasi na ye nde malaika Gabriel azolakisa ye ndako akolala.
Amen. Yeye alikuwa anamtembeza mbinguni, wanatembea na yeye na ule malaika Gabrieli.
Nde mwasi na ye bazalaki na ye na lola bazotambola.
Yeye anakuambia yeye alibakia mbinguni, Yesu akateremka kuja duniani, alikuwa anaongea na Yesu, ndio bwana wake sasa.
Ye alobi mwasi wana ye atikalaki na lola, mwasi na ye akiti na se, mobali na ye akitaki na se, bazosolola nde mobali na ye nde Yesu.
Hayo yote tayari Biblia imetuambia kuna watu watajiita kwa jina langu.
Bible elobi mingi bakomibenga na bakombo na nga,
Wengi watafanya miujiza.
mingi bakosala bikamwa,
Na ndio dalili yangu ya kurudi yeye Yesu.
nde koya na ngai Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda tunaangalia ingine dalili alisema.
Tokomona bi elembo mosusu oyo alobaki.
Tunaenda ya 6.
Tokei na 6 kama Matthieu 24 6.
Hiyo 24 tunaenda 6 sasa.
24 6
Inasema hivi, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, matetezi ya vita.
elobi.
Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutokea, lakini ule mwisho bado. Amen.
Amen.
Anasema kwamba mutasikia mahali na mahali vita.
Bokoyoka basango ya bitumba,
Mtasikia matetezi ya vita.
bokoyoka basango ya bitumba.
Lakini hayo yote yatakuwa,
Nyonso ekoya,
lakini bado mwisho wake kabisa yakamilika.
me eza nano koya na ngai te.
Haleluya.
Amen.
Lakini je, leo tuko mahali gani?
Lelo natuni yo, toza na ndenge nini tozovivre lelo?
Leo wanaanza watumia makaratasi kunyumba, wanakuambia vita ikikuja utakimbilia huku, utaenda huku.
Lelo babwakeli biso ba mikanda na bandako, soki bitumba eye okosala boye, okosala boye.
Ukiangalia kabisa tuko tunaenda katika vita kubwa.
Soki otali vraiment toza penepene ya bitumba makasi.
Amen.
Amen.
Hii nchi inainuka na hii.
Mboka na mboka ekobunda.
Tangu zamani
Depuis kala
Biblia ilikuwa inasema wafalme na wafalme watapigana.
bakumu na bakumu bakobunda.
Na ndio hizi nchi zinakuwa zinagombana.
Yango wana ba mboka na ba mboka ekomi kobunda.
Hakuna nafasi tena kuna amani siku hizi.
Pays moko te oyo eza na kimia.
Sisi tulikuwa dhania Ulaya kuna amani.
Biso tobandaki kokanisa poto nde kimia ezali.
Lakini sasa unaanza jiuliza huku nako kunaingia vita.
Nde tokomi komituna poto mpe bitumba ekoti.
Afadhali kwanza kwetu vita ilikuwa na ukiona unakimbilia Mbigowe, unaenda fichama.
Eza malamu epai na biso bitumba ebandaki koya oke na kati ya bilanga ya makemba.
Sasa hapa Mwisno utafichama wapi?
Siko awa na kati ya sine tokokimela wapi?
Amen.
Oh Nzambe.
Kwanza wewe peke baridi itakuwa nje.
Yo moko kaka malili ekoboma yo libanda.
Hakuna nafasi ya kukimbilia.
Toza na esika kokimela te.
Ndio nasema afadhali hata kwetu.
Nde nalobi eza malamu na Afrike.
Tulikuwa tunakimbia tu mpori, utaikala kule tena mnakuwa na ambiance mpori.
Bokimi na zamba mpe ambiance ekoti.
Sasa hapo utakimbia wapi vita kiji?
Siko awa tokokimela wapi Nzambe?
Haleluya.
Amen.
Ni wakati wa mwisho.
Eza jour ya suka.
Ni wakati wa kumtafuta Mungu.
Eza heure ya koluka Nzambe.
Tunaenda tunasoma.
Tozokita kaka na 24 wana, toyoka ndenge Bible eyebisi biso.
Tuangalie ingine alituambia tena nini hapa. 7 inasema,
Na 7 elobi,
kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kweli Biblia
Bible elobi
ni kama Mungu anazungumza na sisi.
eza lokola Nzambe asololaka elongo na biso.
Sio kitu kia kusema huko unaenda unatafuta hiki kitu kinatokea wapi. Kila kitu kimeandikwa katika Biblia.
Koluka oyo biloko oyo ezoya na mokili euti wapi, nyonso eza na kati ya Bible.
Haleluya.
Amen.
Wafalme, mataifa kwa taifa watagombana.
Bakumu na bankumu bakobunda.
Ukiangalia hapa taifa kwa taifa,
Soki otali ba mboka na bamboka,
niseme manake jirani yako na jirani, yani taifa kwa taifa watagombana.
mpona bikolo na bikolo ekobunda,
Yaani ni kama vile makabila.
eza bikolo.
Kabila abashi na huwa kabila ababembe, abanani.
Bikolo ya Barega babundi na Bashi,
Bana uana bo peke kwa bo peke makabila.
bato ya Bandundu bazoboma na bango na bango mpona bikolo.
Na inasema wafalme na wafalme watagombana.
Nde Bible elobi bakumu na bakumu bakobunda.
Wafalme ndio hizo mainchi sasa zitaanza gombana.
Sikoyo nde Bible mpe elobi mpe bamboka ekobunda,
Na njaa itaenea ulimwengu.
mpe nzala ekozala na mokili mobimba.
Jamani, wapi kuna hakuna njala siku hizi?
Bandeko na nga, wapi oyo nzala eza te?
Hata na sisi tunakuwa naenda emea 1000 nasema huu tu.
Biso mpe awa na mboka oyo tokomi kokende, ozosomba biloko ya
Amen. Unakuwa natoa 5000 unasema mbona sikuemea kitu? Mbona 5000 zinapita hapa?
obimisi 1500 francs ya awa, ozoloba o Nzambe na ngai, mbongo eke wapi?
Tayari njaa iko.
Nde ya solo nzala ezali,
Piko njaa.
nzala ezali.
Hata kama tuyaona tunagaliki huku, lakini pasha kuwa njaa.
Ata ndenge toza na mboka oyo tozomona te, me nzala ekoti.
Tayari nchi imeshakuwa na njaa.
Mboka esi ekomi na nzala.
Haleluya.
Amen.
Kumbe tuko tunaenda yale yale ambayo wameandika,
Nde yango oyo nyonso tozokende na kati oyo ekomami na Bible, nde tozokende tozomona yango.
ndio tuko tunaenda tunayaona. Inaendelea nasema,
Ezokoba elobi
hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu.
nyonso wana nde eza ebandeli ya pasi.
Haleluya.
Amen.
Yaani hayo yote yakianza sasa,
Nyonso soki tomoni ezobanda,
ndio wakati tunaanza kuwa vingine vingine, sasa tunaingia kweli kwenye hatari.
nde sikoyo tokoti na kati ya danger.
Inaendelea nasema 9,
Bible elobi na 9
wakati huo
na ere wana
watawasaliti nyinyi mpaka ziki,
bakosala bino mabe mingi,
nao watawaua,
bakoboma bino,
nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote
bato mingi bakoyina bino
kwa ajili ya jina langu.
mpo na kombo na ngai.
Haleluya.
Amen.
Inasema kwamba wale watakatifu sasa,
Sikoyo awa elobi na 9 mpo na basantu.
sisi ambao tulitika Yesu
Biso oyo toyambi Yesu Kristo,
bado hatuanza kufa.
tokufi nano te.
Kama mnaangalia, tunaenda sasa kufa, si wa Kristo.
Soki bozotala sikoyo tozokende kokufa biso ba chrétien.
Tuingie kwanza tukamate sisi wote, tukamate hii hesabu inakuja hivi hii siku. Tuangalie.
Totala nombre oyo eye na mikolo oyo.
Waislamu wanaanza jiunga wote. Mainchi ya Kiislamu wanajiunga wapige.
Ba musulman nyonso sikoyo bakutani babunda.
Amen.
Amen.
Gaza inakuwa na isha jiunga na baba na baba wanaanza jiunga fasi moja.
Sikoyo Gaza ekomi na ba pays oyo nyonso ya ba musulman ekomi Kote na ye.
Na sisi Wakristo tutakamata na sisi tunajiunga.
Biso mpe bakristu ifo tokota tosala.
Mungu amsaidie sana huyu President Trump. Mimi kweli nasema Mungu ambariki.
Ngai nalobi Nzambe azwa lokumu mpona président Amerika.
Jana ilikuwa masiku inaisha kama juzi juzi yake
Mikolo oyo eleki,
alisimama kwenye watu wake kwa naongea.
atelemi epai na bato na ye azosolola.
Akaongea na Biblia.
Azwi Bible.
Akasema mimi narudia, natafuta rudisha Biblia tena Amerika.
Ngai nazongi, nalingi nazongisa lisusu Bible na Amerike,
Amen. Kwa sababu naona Amerika imelala, hakuna tena Biblia.
mpo namoni Amerike elali, Bible eza lisusu te.
Hatuwezi jenga nchi bila kuwa katika kufata mwongozo wa Biblia hii.
Tokoki kotonga mboka oyo te soki tolandi Bible te.
Akasema natafuta kurudisha Biblia tena ya Amerika irudi.
Nalingi nazongisa lisusu Bible ya Amerika ezonga,
Kwa sababu anaona watu wamerudi nyuma.
mpo amoni bato bazongi na nsima.
Huyu bwana anatumikishwa na Mungu bwana.
Mutu oyo Nzambe azokamba ye.
Ange mtu malirate kufa mara pili, usizanie ni yeye.
Keba na mutu oyo balingi baboma ye deux fois, Nzambe abateli eza ye moko te.
Huyu ana Mungu. Watu kawa wanamchukia, ana Mungu.
Bato bazoyina ye, mais aza na Nzambe. Amen, amen.
Haleluya. Hakuna rais ameshasimama na kusema mimi natafuta rudisha tena Biblia hapa Amerika.
Moko te asi atelemi président ya Amerike koloba nalingi nazwa Biblia ezala liboso.
Tuanze kusoma sisi wote Biblia tena.
Il faut biso nyonso totanga Bible,
Kwa sababu anaona mambo yanaharibika.
mpo amoni makambo ezobeba.
Haleluya.
Amen.
Ni kumwombea sana huyu rais.
Il faut tobondela mingi bapays nyonso mpo na ye.
Ni kumwombea sana.
Il faut tobondela mingi Nzambe abatela
Kweli Mungu ambariki.
Trump, Nzambe apambola ye.
Kama na moyo ulo
Soki na motema wana aza na yango,
kweli na airudishe.
Nzambe asala bikamwa vraiment.
Kuna ingine video niliwahi kuona iko naongea na kani mtoto wa mtoto wake, kama ni nani alikuwa anaongea naye.
Na video moko namonaki azosolola na mwana,
Anamwambia mtoto babu yake.
ayebisi koko na ye,
Alikia kamuraga, anamwambia natafuta enda kwa masomo. Alikuwa iko naikala pale kubiro yake na kia na muraga.
aye koyebisa ye nalingi nakende na ekole.
Akaanza mwambia, sona mwana nikwambie wewe.
Ayebisi mwana: tala mwana na ngai, nayebisa yo,
Nisikuonake na tatu.
namonaka yo na tatouage te,
Nisikuonake unavuta.
namona ozomela makaya te, namona ozomela masanga te.
Nisikuonake unakunywa pombe. Yaani alimkataza vitu vyote.
Apekisi mwana makambo ebele.
Kwa kweli unafika unaona kwamba huyu rais ana Mungu.
Ya solo omonaka mutu oyo aza elongo na Nzambe.
Haleluya.
Amen.
Ana Mungu.
Aza elongo na Nzambe.
Tumuombe kweli Mungu aende naye.
Tosambela chrétien nyonso esika ozali, président oyo azwi Amerike, sambela mpo na ye.
Kama kweli akikia na bibi, unajua kama akikia na mainchi mingi itamchukia.
Yeba bapays mingi ekoyina ye mpo na Yesu.
Hapa bebaisha kuwa tayari huku wameshaharibika.
Bao nyonso basi babebi bakoyina ye.
Kwa sababu yakichukua sheria kule ya kukamata Biblia, mainchi nyingine taiga itasema kweli na sisi turudie kwenye mlango.
Po soki Amerika ezwi Bible likolo, bapays mingi ekozongela yango.
Haleluya.
Amen.
Mungu ambariki sana.
Nzambe asunga ye mingi.
Tunaendelea tunasoma.
Tokobi tozotanga
Tulikuwa tunaishia nefu, tunaenda 10, nasema
9. Tokei na 10, elobi
ndipo wengi watakapojikwaa
nde mingi bakobeta mabaku,
nao watasalitiana
bango na bango bakosalela na mabe mpe koyinana.
na kuchukiana. Haleluya.
Amen.
Ni wengi watakaojikwaa.
Mingi bakobeta mabaku.
Mtu atakayejikwaa ni nini?
Soki moto alingi abeta mabaku,
Ni pale unapofanyiwa, unaenda kufanya dhambi,
ere moto asondoli bondimi,
watu wakikushauria hapo ni kosa.
ata moto soki ayebisi yo awa osali mabe,
Yule dada alisema nakwambia na kanisa yenu naacha.
nde yango oyo yaya alobi na mosala na bino natiki.
Haleluya.
Amen.
Na kanisa naacha, natoka, sitaikala tena hapa.
Na mosala na bimi, na kokɔta lisusu na église te.
Na wengi watasalitiana.
Mingi bakoinana.
Haleluya.
Amen.
Kweli haya yote
Nyonso oyo
ni dalili ambayo tuko tunaona ndani.
eza mikolo koya ya Yesu tozomona.
Haleluya.
Amen.
Na manabii wengi wa uongo watatokea
Mpe baprofete mingi ya lokuta bakoya
na kudanganya watu wengi.
mpe kobungisa bato mingi.
Amewaona jamani.
Tomoni nano bango te.
Ameona wanabii wako wanadanganya.
Tomoni nano te baprofete oyo bazokosa bato.
Watu wanakuwa wanafanya miujiza ya wafumu makanisa ili mumwamini.
Bato oyo bazosala bikamwa ya banganga kisi mpo na bondima bango.
Watu wanakuwa wanafanya unabii ili umlipe pesa.
Bato bazosala mpona aprofite, apesa yo Nzambe alobi nini, fo futa nano mbongo.
Haleluya.
Amen.
Na tuko tunaona, lakini watu wanafunga macho, tunafata huko huko.
Me tozomona bato basi bakangami miso, bazolanda kaka baprofete wana lokuta.
Watu wanadanganya.
Bato kaka bazo kaka kokende kolanda bango.
Anaweza kuya hapa akampiga story, akaenda nayo kanisa akasema nilikuona hivi, tayari story anayo.
Soki kingani asi apesi ye historia na ngai, ake sikoyo epai na ngai alobi nasi Nzambe alakisaki ngai boye, namonaki nde aza na historia na yo nyonso.
Haleluya. Unakuwa unaona mtu mkanisa anakuwa anacheza kabumbu, watu wanaanguka kule. Kabumbu inakuja, watu wanaanguka. Unasema jamani, hii miujiza hata Yesu hakuifanya hivi.
Omoni moto azwi bale, azosakana na bale na eglise, bato bazokweya.
Haleluya.
Landa. Amen.
Tayari hayo yote, Mungu atusaidie sana.
Nyonso wana Nzambe asunga biso.
Haleluya.
Amen.
Biblia inatuonesha.
Bible elakisi biso.
Tunaendelea tunasoma.
Tozokoba, tozokita. Eza 12.
12 nasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utatoweka, utapotea kabisa.
12. Mpona kotonda na mabe mingi, bolingo ya bato mingi ekosila.
Amen. Siku hizi hakuna upendo tena.
Mikolo oyo bolingo eza lisusu te.
Upendo wa watu umeisha.
Bolingo ya bato esi esili.
Mkiona kwa viko vinatendeka katika hata mitandao ya hizi siku, upendo umeisha mbatu.
Soki omoni makambo ezoleka na ba réseaux sociaux, omoni bolingo na kati ya mitema ya bato esili.
Mwanaume kuua bibi yake siku hizi ni kawaida, anachinja kabisa kichwa anatupa kule.
Mobali koboma mwasi na ye mikolo oyo akati mutu abwaki kuna, eza biloko ya pamba mikolo oyo.
Baba kukamata mtoto wake anachinja, isha kuwa kawaida, anachinja anatupa.
Papa koboma mwana na ye eza biloko ya pamba mikolo oyo.
Mke kuua mwanaume haiko tena shida, wanauana huko.
Mwasi koboma mobali na ye eza na ntina lisusu te, bazobomana.
Ndugu kundugu kuuana ni kawaida.
Bandeko na bandeko kobomana ekomi biloko ya pamba.
Upendo imepotea sasa.
Bolingo esili na mitema ya bato.
Lakini tunasema ndio maendeleo.
Me tozoloba oyo nde tozokende na kati ya biloko.
Maendeleo gani tunayo? Ni maendeleo ya kulia sasa tunaenda. Amen.
Amen.
Maendeleo ambayo tuko tunaenda ni maendeleo mabaya.
Biloko oyo tozokende, tozoloba oyo biloko ya sika, biloko ya sika, tozokende biloko ya bien eza mabe.
Kuna vitu niliona
Namonaki biloko moko.
nikasema hivi sasa hapa tuko tunasema maendeleo, sasa hapa tunaenda kuanguka kweli.
Sikoyo tozoloba oyo toza na kati ya kweya ya sika.
Nadhani na mwe mshaona mwa mitandao.
Nayebi te soki bino nyonso osi omoni yango na kati ya ba réseaux sociaux.
Mshaona wale watu ambao wako wanatengeneza keki ya mtu.
Bomoni bato bazosala gâteau ya mutu.
Mtu anaikala kabisa keki kabisa, mtu mzima hivi.
Mutu avandi basali gâteau ya mutu.
Mtu kabisa kama abayaikata utafikiri ni mtu ameikala kukiti.
Soki bakati nano te, okanisi mutu nde avandi na kiti.
Amen.
Amen.
Lakini unakiona watu wanaokena mabisu wanakata.
Omoni bato baye na bakisu, baye na bambeli baye kokata.
Sasa unajiuliza kwani wanatuonesha nini hii?
Ozo yo moko na kati ya motema olobi oyo eza nini?
Ese hapo kuna kula keke, kuna kula mtu.
Sikoyo wana ozolia keke gâteau bia ozolia mutu.
Haleluya.
Amen.
Unakata mtu kichwa, unaitia unakula.
Okati mutu olie. Ata mafoto serikali.
Yaani ile buchawi yote wanakuwa naonesha, mpaka wanaonesha watu uwazi kabisa.
Keke. Wana sikoyo bazolakisa kaka kindoki ya visa.
Kwa nini ufanye keke ya hivyo?
Mpo na nini okende kolia gâteau ya bongo?
Amen.
Amen.
Pengine anatengeneza keke mpaka mkikata mkono unasikia kinalia. Sasa unajiuliza ni nini mnafanya hiyo keki ya nini hivyo?
Bamosusu osali gâteau, soki okati loboko esali nye, sikoyo osali keke gâteau ya bongo mpo na nini?
Tuko tunaenda wapi?
Tozokende wapi?
Ni nini tunaenda?
Tozokende wapi bandeko na ngai?
Na tunasema maendeleo kweli.
Bozoloba o nani biloko ya sika.
Tayari wako wanafunza jinsi ya kuua mtu.
Bazolakisa ndenge ya kolia misuni ya bato.
Kesho utakata keke vile.
Lobi okokata gâteau ndenge wana.
Ese kukata mtu utasikia tena nani utawaza ni ile keke tutaua.
Na ata soki omoni mutu lokola ndenge ezokata mutu ya mutu na ya kike wana, okoboma mpe mutu.
Mungu atusaidie sana. Mungu atusamee.
Nzambe asunga biso.
Kwani tunaelekea ni pabaya.
Esika tozokende eza mabe.
Na sisi Wakristo sio mambo yote kuiga.
Biso ba chrétien eza makambo nyonso kokenda koyekola te.
Sisi Wakristo sio mambo yote kuiga.
Biso ba chrétien toyekola biloko nyonso te.
Unajua nikwambie,
Nayebisa bino,
ukiona kitu wengine wamekifanya na wewe ukakifanya, ole ange sana.
komona biloko bato basali na yo mpe ozosala ya mabe, keba.
Kuna nilikuwa naangalia huyu mwenye alikuwa anasema pida ile ya nikitafuta kufanya kafara yangu. Alikuwa anaelezea, alitafuta kufanya kafara.
Soki alingi asala mabonza na ye,
Njoo wakati walikuwa wanavala manguo ya meupe, watu wote wanavala manguo ya meupe mfeti.
bato nyonso na feti na ye balataki bilamba ya pembe.
But fete yake yote alikuwa ni manguo ya meupe. Ukiona fete alikuwa anafanya ni manguo ya meupe.
Bafeti na ye nyonso bato balataka bilamba ya pembe.
Njoo nakwambia wakati hivyo walikuwa wanafanya hivyo vitu.
Nde ere abandaki kopesa mabonza ya Satan.
Na watu wote walifika mu hiyo fete wanakwambia walikuwa wanavala vyeupe. Hakuna mtu alikuwa anaingia na vyeusi.
Mutu moko akoki kokota na feti na ye na bilamba noire te, kaka pembe.
Vyeupe. Sasa wewe unaona mwenzako anafanya vile, wewe unafikiri iko nafaa, kumbe hujui kitu aliragana na kuzimu, nguo gani atakuwa anafanya.
Yo omoni moninga asali bongo, yo mpe olandi, oyebi te na lifelo bapesaki condition nini banda kolata.
Sasa sisi Wakristo sio mambo yote kwenda tunaiga.
Yango wana biso ba chrétien toyekolaka makambo nyonso te.
Mbele kufanya kitu,
Avant osala eloko, sambela Nzambe, alleluya.
omba kwanza Mungu. Mwambie Mungu nataka kufanya hivi, kweli ni utukufu wako ama ni nini?
Nzambe, nalingi nasala biloko boye, papa, ekopesa lokumu na yo obie ndenge nini?
Amen. Wewe unaweza fanya sherehe yako, bengine bakaiona
Amen. Okoki kosala feti na yo, bato mosusu bamoni yango,
bakakamata vingine vitu vyenye wao kufanya.
baye kozwa biloko mosusu oyo yo moko okanisaki te.
Unaweza fanya fete, wewe unamaliza fete huku mtoto anakuya kufia huku.
Osali fete, yo osilisi feti awa, mwana ake kokufa.
Kumbe wewe ulikwenda toa kafara hujui.
Yo okendaki kopesa mabonza Satan, yo oyebaki te.
Haleluya.
Amen.
Unamaliza huku sherehe unasikia mtu mfamilia alikufa.
Yo osilisi fete, mutu na libota akei.
Hayo yote jamani, ange nayo.
Tozala keba bandeko na ngai.
Shetani anakuwa na kila njia ya kukamata watu.
Satan aza na banzela mingi oyo ya kolanda bato, banzela ebele oyo ya kokanga bato.
Kila njia anakuwa nayo. Amen.
Amen.
Hata kwenye bike tu atakubania.
Ata bike ya pamba, bike kaka akoki kokanga yo.
Kila njia yote ameshaiga.
Nyonso oyo Satan azosala nyonso mpona tobeba.
Unajua watu wanauzishaka droge
Oyebi bato oyo batekaka drogue,
wana manjia mingi ya kupitisha droge.
baza na banzela mingi oyo ya kolekisa diamba.
Na hivyo hivyo na polisi nao wanajua zile manjia nabo tena droge.
Mpe bapolisier bayebaka kaka banzela nyonso ekotelaka diamba.
Na hivyo hivyo shetani anatuona na sisi.
Satan mpe ndenge moko azomona biso,
Anapoona tunakuya na moto hiki,
azomona tozoya na moto,
naye anajua vya atatuangushia yako.
ye mpe ayebi nzela nini oyo akokweyisa biso,
Kwa sababu tuko kwenye vita naye.
mpo toza na kati ya bitumba elongo na ye.
Hawezi penda alungule mwenyewe.
Akoki kolinga azika ye moko te.
Shetani ajue vya atenda nabo ni bangapi.
Ye azoluka ba oyo ye moko akozika na bango.
Amen.
Amen.
Ndugu yangu, ange sana.
Ndeko na nga, keba,
Tuko wakati wa mwisho.
toza na jour ya suka.
Ni mambo gani ambayo hatuyaona?
Makambo nini oyo tomoni nano te?
Mungu atusamee.
Nzambe alimbisa biso.
Mungu aturehemu sana.
Nzambe alimbisa biso makasi.
Ya mwisho anasema,
Na suka elobi Bible na kaka na 24 wana,
lakini mwenye kuvumilia hata mwisho
ba oyo bakozwa patience na suka,
ndiye atakayeokoka.
ba oyo bakoyika mpiko nde ba oyo bakobikisama.
Lakini mwenye atavumilia hadi mwisho
Oyo akoyika mpiko ti na suka
ndiye atakayeokoka.
nde oyo akobikisama.
Kwa hiyo sisi ambao tutapambana na haya yote, Mungu atatuokoa.
Moto oyo akokanga motema nde moto akobikisama.
Amen.
Amen.
Tusivunjwe moyo na wanadamu.
Tobebisa mitema na biso mpona bato te,
Tusirudi nyuma ndugu zangu.
tozonga na nsima te bandeko.
Unayopiga hapa unakuja hapa,
Ozosala pa mpona oyo na église,
Tayari umeandikisha kalenda yako mbele ya Mungu kwamba leo nimeshiriki.
Ozomikomisa na kati ya agenda ya Nzambe mpo na yo mpe oza moko na kati ya eglise.
Sisi wote tunajua tumeandikiwa katika kitabu cha uzima.
Biso nyonso toyebi Nzambe akomi biso na kati ya buku ya bomoi.
Lakini je, ujiulize katika hii kitabu cha uzima
Ye mituna na kati ya buku ya bomoi.
nina maafisa ngapi katika kitabu changu?
Naza na baabsents combien na kati ya buku ya bomoi?
Amen.
Amen.
Nina maafisa ngapi?
Naza na baabsents combien?
Hata masomo tulikuwa tunaenda,
Ata bongo tobandaki kokende koyekola na ekole,
walikuwa wanakuita kila siku.
babandaki kobenga biso mokolo nyonso.
Utakuwa maga upende hata ukuwe na kaapsa.
Obandaki kolinga ozala mutu ya absent te na ekole.
Hata hapa kwenye kazi.
Ata na kati ya misala tozosala, mokolo moko
Siku moja tu unaonaka wataukata maelfu ya franc.
omonaka bakobimisa yo, bakolongola yo mbongo ebele.
Unaona tu nikishinda siku moja.
Ozomona soki mokolo moko kaka navandi na ndako,
Banikata 1000.
babimisa ngai 1000 francs
Hapana.
te.
Unalamuka na mchoko lakini utaenda tu.
Ata ozobetama na maladi, osali makasi okende kaka.
Haleluya.
Amen.
Hata pakwe nini utaenda tu.
Ata neige ekwei ndenge nini, ozosala makasi okóma na mosala.
Lakini unakutana mtu anatoka kukazi
Mpe omoni moto auti mosala jour ya église,
siku ya kanisa, nimechoka sendi leo, mimi naikala bana, nimesikia mchoko nachoka.
nalembi na ngai na kokende église te, nalembi.
Haleluya.
Amen.
Lakini ujue na wewe hivyo hivyo uko naandikisha kule mbinguni, na wewe uko natia, leo amepatikana. Bwana.
Yeba mpe na lola bazokoma yo kaka.
Amen.
Amen.
Sasa jiulize sasa mbinguni kama umeandikiwa unalipiwaka kusiku franga ota.
Soki awa na lola soki bakomi bafutaka yo mbongo boye,
Je, kwako unaweza pata franga ngapi kwa sasa? Pesa ngapi?
sikoyo mpo na yo olingi okoki kozwa combien?
Msikia yake naambia mimi sinikutanake mbinguni eti bwana tukopeshe zile franga zako. Niko nazitafutia zangu hapa.
Ndeko na nga, kokuta nga na lola te oyo akoyebisa nga defisa nga mbongo na nga, ngai nazoluka ya ngai kaka awa nazali.
Msikia yake niambia bwana tusaidie na si hizo franga.
Koya koyebisa ngai ndeko esalisaka bambongo oyo bafuti yo Nzambe te.
Mimi niko natonda hapa kila siku natonda.
Ngai nazoya mokolo nyonso awa,
Niko na kesho tafutia yangu franga yangu kwa Mungu.
nazoya koluka oyo Nzambe akopesa ngai awa.
Ndio maana wanakuambia kuna wengine mbinguni hawatakuwa hata na mabati.
Nde yango wana bayebisi yo na lola bamosusu ata bandako na bango ekozala na batole te.
Kuna wengine hawatakuwa hata na maupango kule.
Bamosusu bakozala ata na esika kovanda te na lola.
Tusikie kutana fulani huko nalala barabara kwambia vipi wale.
Koya kokuta na lola kuna ozolala na nzela.
Bwana, mbinguni wewe unalala barabarani.
Sikoyo ndeko, na ndenge nini na lola olali na nzela?
Amen. Lakini itakuwa furaha jamani.
Amen. Me ekozala esengo ndeko na ngai.
Lakini afadhali ulale barabara lakini unajua uko mbinguni.
Eza malamu olala na balabala me oyebi okoti na lola.
Oh, mwe nijue niko nalala barabarani lakini sasa niko tu hapa mbinguni.
Me eza malamu nakota nalala na balabala me nayebi nazokota lola, naza na lola.
Amen. Ni kama mtu mweko Afrika anakuambia afadhali nisikie Stockholm na lala nje bora nijue niko Europe.
Eza lokola moto aza na Afrika alobi eza malamu nalala ata libanda me naza na kati ya Europe.
Kuna tofauti, atakwambia kuna tofauti tu ya kulala Europe nje na hapa Afrika nje. Afadhali niende Europe nilale nje.
Ayebi so paza différent mutu oyo alali na Afrika na mutu oyo alali na Europe libanda, ifo nakende kaka Europe nalala libanda.
Na mimi afadhali nilale nje mbinguni.
Ngai mpe eza malamu nakota lola me ata nalali libanda nakota kaka lola.
Amen.
Amen.
Nitachungulia hata kwa Yesu pale namuona malaika yule.
Na ata nalobi Yesu aza wana, ndako na ye wana.
Amen.
Amen.
Fulani yule anapita pale.
Kingani ye wana aleki.
Itakuwa furaha.
Ekozala esengo mingi.
Itakuwa furaha.
Ekozala esengo mingi.
Amen.
Amen.
Kwenda angalia yake ile wakati nasema itakuwa kitu gani mbinguni?
Na mitunaka nga moko na lola ekozala ndenge nini Nzambe.
Napita hivi namuona vie kite habari huko wa ulifika.
Naleka boye namona pakaki te yo wana papa okotaki.
Amen.
Amen.
Na Germaine ule pale.
Yaya Germaine yo wana.
Amen.
Haleluya.
Haleluya. Tena ile siku nikwambie.
Amen. Yesu tusaidie.
Tena hiyo siku nikwambie.
Mokolo wana nayebisa yo ndeko,
Mimi niko naenda unanimbana huku nyuma.
ngai nazokende okangi ngai, nakobeta yo kipasi,
Wanakupiga kipasi kia niache. Nakupiga kipasi nakwambia niache.
nakoyebisa yo tika ngai.
Hapa mimi niko na keshi tafutie yangu.
Ngai nazoya koluka Nzambe na ngai mpo nakota na lola.
Juu nijende. Halafu siku ya kwenda.
Sikoyo mokolo akokota.
Na ndio maana Mungu alifanya vizuri.
Nde yango Nzambe asalaki malamu.
Sasa siku ya kwenda itakuwa ni mshtuko tu.
Jour ya kokende ekozala kaka kokanga mpe kofongola miso.
Utaniona tu nguo zangu zinaanguka, ba, tayari nishaenda. Hautanibana, utanibania wapi?
Okomona kaka bilamba etikali na si nakeye koyeba ndenge nakendaki te.
Amen.
Amen.
Lakini ungekuwa unaona kisi niko na napanda hivi kama Yesu.
Soki omonaki nazomata lokola Yesu, ntango mosusu olingaki okanga nga na makolo.
Nakupanivilia mgulu. Hautaniacha hapa.
Olingaki otika ngai te.
Tutafute kwanza Mungu.
Toluka Nzambe.
Mengine yote tutapata.
Nyonso Yesu akopesa biso.
Amen.
Amen.
Tutafute kwanza Mungu.
Toluka Nzambe nano.
Mengine yote tutapata.
Nyonso akopesa biso.
Yeye ndiye ana uzima.
Ye nde aza na bomoi.
Haya yote tunayotafuta ni ya dunia.
Nyonso tozoluka ya mokili eza ya pamba.
Wewe walikuwa Tanzania Samdi hawakujua kama Samdi ndio siku yao ya mwisho.
Baoyo bazalaki na Tanzania samedi bayebaki te mokolo wana nde jour na bango.
Hawatarudia tena kumanyumba. Alilala vendredi.
Vendredi alalaki,
Anajua Samedi tena kusoko kuchuruza.
samedi nakokende koteka.
Lakini kumbe njoo ikakuwa kaburi yake.
Me nde ekozala kufa na ye.
Sasa pale kuna huko fasi yote njoo kaburi yako.
Esika nyonso tovandaka nde eza esika oyo bakokunda biso.
Na ndio nakwambia kila wakati tujitie mbele ya Mungu.
Eza malamu heure nyonso tomitia liboso na Nzambe, ngonga nyonso.
Muda wote. Hatujui ni wapi.
Toyebi te heure nini tokokufa.
Haleluya.
Amen.
Na walio wake Mungu atawatoa.
Baoyo ya Yesu akolongola bango.
Angalia ni wangapi walikuwa kwenye ile soko, lakini wakwake alitoa ule akatoka.
Mingi bazalaki na kati ya wenze, me oyo Nzambe alobaki bakokufa te, babimaki.
Na wa mwisho wametoka, ishalala siku 4 5 wamemtoa.
Me ya suka oyo alalaki 5 jours na se ya mabele, aza na bomoi abimi.
Bila kufa. Haleluya. Na kingine,
Na eloko mosusu,
ewana vitu vya pastor wanaongea.
makambo oyo bapastere balobaka tokeba.
Ukisikia ule pastor mwenye alianza kusema mwezi wa pili gisi Kariakoo itaanguka.
Pastere oyo alobaki depuis na deuxième mois ndenge mboka wana
Mwezi wa pili alisema ya hii mwaka, mwezi wa pili ya hii mwaka alisema,
kaka na mbula oyo ebandeli ya mbula, pastere wana alobaki namoni
naona Kariakoo inatingizika, watu wanazama wanakufa.
wenze ya eningani, bato ba kiti.
Mwezi wa saba tena kaenda hiyo hiyo matabiri tena akasema, leo tena nimelala naota.
Pe na septième mois pe alobi
Naona watu wanatafuta toa makafara.
namoni bato balingi bapesa makila.
Na hiyo kafara inaenda katika etage moja ya Kariakoo.
Pe namoni ekei na etage moko ya wenze ya Tanzania.
Unasikia ule pasta? Mwezi wa saba anasema naona wanaenda kwenye etage moja Kariakoo.
Namoni bakei na wenze ya Kariakoo.
Na wako wanatafuta damu ya watu 100.
Pe bazoluka makila ya bato 100.
Lakini tuombe Mungu
Me tosambela
hao watu wasipatikane.
bato wana bamonana te.
Anakwambia hata wale walikufa ni maombi, lakini yeye walikuwa wanaandika watu 100 wakufa.
Alobi ata bato oyo bakufi eza mabondeli. Bango bandaki kosenga 100 personnes bakufa.
Haleluya.
Amen.
Unasikia kabisa anakwambia uangalie ile matabiri yote ilitoka.
Alobi botala sikoyo makambo nyonso oyo ebimaki.
Lakini mwezi watu wanakufa, ile matabiri inaeneka ba. Watu wanakufa.
Tala sikoyo na sanza oyo bato bakufi kaka makambo wana ye kobima.
Na ukiangalia kabisa walikuwa wanasabia ni watu 100 wangeanguka.
Ya solo babandaki kotala eza 100 personnes oyo bakweyaki.
Ukishika hesabu waliotoka,
Soki otali nombre oyo babimi,
ukisabia hesabu walikufa, utaona kabisa walikuwa na eneo ile 100 na 100 kabisa ilikuwa kabisa na eneo tope.
otali bato oyo bakufi, oye kotala 100 personnes wana ezalaki deja.
Ukiangalia walitoa waliokolewa
Otali oyo baoyo babiki
na wene walikufa kabisa, ule ile pasa alikuwa sema watu 100 wanatafutiwa na njoo hesabu walikalikile yote katoka.
na baoyo bakufi, pe okomona 100 personnes wana nyonso okomona eza na kati.
Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, tuikale kwenye maombi.
Nzambe asunga biso. Tovanda na se ya makolo ya Yesu.
Amen, ndugu zangu.
Amen.
Hii kazi tunayofanya siku moja tutaifurahia mbele ya Mungu.
Mosala oyo tozoluka, mosala oyo tozosala, jour moko tokosepela na yango liboso ya Nzambe.
Mungu awabariki.
Nzambe apambola bino.
Amen.
Amen.
Yesu hapa tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu.
Asante Mungu.
Asante kwa neno hili.
Shukrani Baba. Shukrani.
Wewe ndio unatuona Mungu.
Zwa lokumu Papa na maso ozosalela biso.
Uwe nasi katika siku hizi.
Zwa lokumu Nzambe.
Ni siku ya hatari, siku mbaya.
Zwa lokumu mokonzi ya bakonzi banso.
Mungu, acha tumalize na wewe. Tusivunjwe moyo, tusirudi nyuma.
Oh Jésus,
Shetani ana mitego mingi sana ya kututafuta sisi.
mobateli na biso eza yo Nkolo.
Ila wewe Mungu ndio utakayetushindia kwa shida zote.
Kende kosimba moko na moko ya yo Papa libanda.
Ni kupitia jina lako Mungu.
Baya Papa, baya koluka elongi na yo Yesu.
Yale yote ambayo uliyosema Yesu, yote uliowaambia wanafunzi wako, Na yote yametimia.
Kotika te monguna akanga bana na yo na kati ya bandako Papa. Yesu, pesa pe biso makasi papa.
Na yote tuko tunayaona.
Pesa biso makasi Yawe.
Sasa tupatie mwisho mzuri Mungu.
Yawe na biso.
Tupate kukulaki mawinguni pamoja na wapendwa wote tutakao kuona mbinguni.
Zala na biso papa. Asante Baba.
Ni kupitia jina lako Bwana na Mwokozi tukiomba hivyo.
Oh Yesu. Kweli Baba.
Amen.
Amen.
Amen. Mungu awabariki.
Amen.
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.